Ni kweli ama si kweli? Kuna mtu anataka kuchukua kiwanja yenu hapa?
Ebana, ni video ya Rais wa Jamhuri ya Kenya William Samoei Ruto alipofika katika maeneo ya Baba Dogo, na ikumbukwe ya kuwa katika sehemu ya Baba Dogo kuna uwanja ambao unang'ang'aniwa kati ya wenyeji wa sehemu husika na vilevile mwekezaji wa kibinafsi. Sasa huu ni uwanja ambao unaaminika kuwa ni uwanja wa jamii, ambapo vijana huwa wanatumia huu uwanja kucheza mchezo wa mpira wa miguu na vilevile kufanya mazoezi. Sasa hivi majuzi kuna jamaa ambaye alifika katika sehemu husika na kudai umiliki wa ule uwanja na akaanza kuweka kile ambacho tunachokita fence, yani akaweka mawe na vitu tofauti tofauti kuhakikisha kuwa ameuzingira ule uwanja. Lakini wenyeji wa sehemu husika walicharuka na wakahakikisha ya kuwa shughuli nzima haijaendelea. Kwa hiyo inaonekana kuwa Rais William Ruto amevutiwa na ile hali ya wenyeji katika maeneo ya Baba Dogo kucharuka kuhusu uwanja wao kunyakuliwa na mwekezaji wa binafsi. Kwa hiyo Rais William Ruto alifika katika sehemu husika na kuongea na umati wa watu ambao walikuwa wamefika katika sehemu zile pia, ndio angalau wapate kujua inakuwaje hali halisi na ishu ya huu uwanja kuchukuliwa au kunyakuliwa na mwekezaji wa kibinafsi. Sasa Rais William Ruto naye amefika katika sehemu zile ndio, na ametoa hotuba yake akisema kuwa huu ni uwanja wa jamii ambapo ameirudisha kwa watu ambao wanakaa katika sehemu zile, na amesema kuwa kuna mpango ambao utafanywa kuhakikisha kuwa wametengeneza uwanja wa kisasa, uwanja wa mchezo wa mpira wa miguu katika maeneo ya Baba Dogo. Na wakati huu ukiangalia vizuri unapata kama wale ambao walikuwa wameweka mawe pale kuweka fence wameondoa vile vifaa ambavyo walikuwa wameleta katika sehemu husika kuhakikisha kuwa wamezingira ule uwanja. Kwa hiyo ni habari 254 Bonga TV Media, achia mbali simulizi KE. Nimekuwekea video hii ya Rais William Ruto katika maeneo ya Baba Dogo ni angalau upate kujua hali halisi jinsi alivyotinga katika sehemu husika na kuongea na umati wa watu kuhusu huu uwanja.
Ni kweli ama si kweli? Kuna mtu anataka kuchukua kiwanja yenu hapa? Mwambieni huyo mtu mwenye anataka kuchukua kiwanja yenu, mambo ni matatu. Ati mambo ni mangapi? Ati mambo ni mangapi? Ajipange, si ndio? Atakutana na mimi. Tunaelewana? Awachane kila kiwanja ya wananchi. Na pale kwa hiyo kiwanja mimi nitakuja niwasaidie nijenge mahali ya mchezo ya vijana wa hapa. Tunaelewana? Tuko pamoja? Na kama ako na maneno akuja aulize mimi. Awachane na nyinyi bwana. Tunaelewana? So kiwanja yenu pale nitaishughulikia. Ati mnasemaje? Vile vile
Wanajenga wall saa hii tuende. Wanajenga wall saa hii tuende.
Basi mimi nasikia ya kwamba katika hiyo uwanja ati kuna askari wa polisi wako pale. Mimi naamurisha askari wa polisi watoke kwa hiyo kiwanja, wawachane na hiyo kiwanja, kwa sababu hiyo kiwanja ni mali ya hawa wananchi. Tumekubaliana jameni? Na sio kesho, askari wa polisi waondoke saa hizi. Na hiyo kiwanja ni mali ya hawa wananchi, na hiyo kiwanja tutakuja kujenga. Tumekubaliana jameni? Lakisama tumekubaliana, watu wa Ruaraka tumekubaliana, Embakasi tumekubaliana. Ya muhimu ni mpango ya hawa vijana wapate ajira, wajisimamie, si ndio? Vijana hawataki fujo,